Mwanamume amepewa vitu viwili, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, riwaya nyingine khuluquhu wa dinahu fazawiju. Basi akiwajia na barua yake, anataka kuja kuposa na aoe kwenu, mtu mwenye vigezo hivi viwili, dini yake, sio kwa na matata hapo kwenye dini na hapo na tabia zake. Tukiamua kueleza hilo tu, mhadhara wenyewe utakwisha hapo hapo. Leo miongoni mwa vitu vinavyotatiza ni hilo, kaja kuoa mtu ambaye tumemchunguza katika nini mpaka tukamkubalia, wewe mchukue huyu binti yetu, tunakuamini, nenda naye. Dini Mtume ametuwekea na tabia. Dini basi hata katika kuangalia madhehebu, hilo chunga, hilo chunga, mpaka kuangalia zile khilafu ndogo ndogo zile zinazodhihiri kila siku katika maisha pia tizama. Wewe unataka kuoa kwetu, unasoma maulidi, nasoma, chukua. Ukidharau umefeli, kwa sababu hao wanataka kwenda, iko siku huyu atataka nyinyi mnayompa binti yenu mnasoma maulidi, yule kwao maulidi haramu, japo kwa wote Waislamu. Hao wataachana hao. Si mnanielewa vizuri? Wewe kuja kuoa kwetu ndio. Na swahaba kwenu ana nafasi gani? Ana nafasi gani? Si mnanielewa vizuri? Iko siku wataachana hawa kwa kitu hicho hicho tafi hatu. Nafasi ya sahaba katika mapokeo ya wale wanaotaka kuoana wenza tunaita ndio dini. Sawa sawa na tabia. Hapo sana nataka nikae chini pakubwa kweli. Ulufu tibai fi ulufi hayakil yuhayyiruni minha tabaudu walqurbu fahadha damimun jadhibun bidamama wa hadha jamilun laysa fi husnihi aljazbu hal hadha al-lughzu au annani ana al-lughzu al-muhayyaru. Beti huu mara nyingi mimi hutembea nao, ndio maana hivyo.
Sallu ala nabi.
Anasema ulufu tibai, wanachuoni wanasema sasa kuna maelfu ya tabia fi ulufi hayakila, katika maelfu ya miili. Maana yake nini? Umemwona huyu bwana alipokaa hapa, mwili wake huyu, yule ana maelfu ya tabia na kanzu yake ile. Yaani hapa ndio vile. Ukimuinua hapa akishafika kule Old Shinyanga mwingine yule. Simuona huku mashaka walivyokaa? Utulivu. Ngoja wakifika nyumbani. Wengine kabisa.
Sallu ala nabi.
Msele Mtume Muhammad. Mimi bwana napata bahati mara nyingi huonekana katika TV. Natoa mawaidha. Basi moja katika mtihani ni huu. Sheikh bwana, mimi wewe ukinioa wewe. Na Sheikh Yusuf anapata hayo. Msele Mtume Muhammad. Wallahi Sheikh Samir, si ya kukuta. Sasa ukijikosea kwamba vile ulivyoonekana katika TV na wewe ukakubali kumkubalia yule, unaenda kuteseka. Ulufu tibain fi ulufi. Lakini je, mtu naambia umeniona wapi? Unanijuaje? Na kitu gani kilichokuvuta mimi niwe mumeo? Nakuona kwenye TV, naambia yule mwingine ameona. Usijikubalishe, bali insanu ala nafsihi walau alqa unajijua vizuri kabisa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno yake anasema, ittaqullaha haithu ittaqillaha haithu ma kunta. Yani hiyo hali ya takwa iwe popote vyovyote. Hiyo haithu hapo halia, dharfia, makania, zamania. Wakati wa baridi uwe hivyo hivyo, wakati wa joto hivyo hivyo, usiku uwe. Juzi nimekutana na mtu Morogoro, nikamuuliza bwana, kabla sijakuita jina, huku unaitwa nani? Huku unaitwa? Maana kuna jina la Dar es Salaam na huku. Maana nikakuita Mohamed, huku mimi Daudi.
Ulufu tibai fi ulufi hayakila, kuna maelfu ya tabia katika mwili elfu. Maanake mtu mmoja ana tabia nyingi, na wewe jitizame tu. Sasa hili ni jambo la kuchunga sana. Kabla hujaoa, unaoa na unaishi vipi? Inaweza ikafika pahala ukajiishi, yani ukajitia dhiki kubwa, ukashindwa kujiachia, ukashindwa kwa sababu ya kuact. Kitu kinapelekea siku moja ukadhihirika hivyo ulivyo, mkaachana. Kwa hiyo kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja anayo anayoyapenda, kila mmoja anayo anayoyachukia. Mungu ameumba hivyo. Sisi hapa wote tuko wengi sana kwa sababu ya tofauti ya tabia zetu. Jambo la msingi hili lichungwe. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akathibitisha hapa tabia ya Kiislamu, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Tabia ipi? Ile aliosifiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Akikujieni mtu na tabia za kimtume Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mpeni binti, ataishi kwa tabia zile, talaka itakuwa ni kitu hadithi tu kisichojulikana katika maisha yao. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Cha tatu cha mwisho, lakini sio mwisho kabisa kwa sababu viko vingi, ni ile kuifanya talaka ndiyo solution au kimbilio kwa matakwa ya kindoa. Mnanisikia vizuri hapo? Nini hiyo maana? Kuifanya talaka ni ufumbuzi, ufumbuzi au chumvi au kichecheo cha matakwa ya kindoa. Kwa mfano, mume anamwambia mkewe, ukitoka nitakuacha, ukitoka nitakuacha, usiponikubalia nitakuacha. Yaani ile nitakuacha iwe ndio fimbo ya kile anachokitaka mume. Na mwanamke naye, bwana, mimi naenda harusini, nataka kijora, usiponipa niache. Kwa hiyo talaka inawekwa katikati, maskini ya Mungu, kwamba nimtishie kumwacha au nimtishie nitamkataa huyu aniache, kwa matakwa ya kindoa. Hii inapelekea mara nyingi basi talaka inakuwa inazungumzwa mle mpaka inaonekana ni kitu cha kawaida tu, iko siku inatoka tu, kwa sababu kofia ya mume haikufuliwa vizuri, au kwa sababu kijora anachokitaka bi harusi hakupatikana.